Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwema na mwaminifu, naomba utawale kipindi hiki cha neno na ukaribu kila mipango ya shetani. Shindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu utamalaki, unitumie, maana mimi ni chombo kwa ajili ya neno lako. Lifikie wengi, liwainue waliovunjika moyo, wapate tumaini na uzima wa milele. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Neno hili la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza kuendelea. Matthew chapter number 25 kuanzia mstari wa 14 kuendelea. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema mstari wa 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwa mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepewa talanta 5 akaenda akafanyisa biashara, nazo akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye alichuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafunua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa mtumwa kwa watumwa wale, akafanya hesabu nao. 3. Akaacha yule aliyepokea talanta 5, kaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 niliyopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuna usichopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako bwana wako. Akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa wafuna usichokipanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa wadhao riba, nami nikicha ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule aliyefaa mtupeni, asiyefaa mtupeni pali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika wake wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka mbuzi kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliyebarikiwa na Baba yangu, ulithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona huu mgeni tukakukaribisha, au huu uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona huu mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyewekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au huu mgeni au huu uchi au huu mgonjwa au huu kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyotendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamukunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Hapa maandiko yamesema kuhusu mkubwa tajiri aliyesafiri na aliyegawa mali yake kwa wafanyikazi watumwa wake, akawapa, Biblia imesema talanta, mmoja 5, mmoja 2 na mwingine 1. Akasafiri siku nyingi. Baadaye Biblia imesema aliporudi alipata wawili wametengeneza faida, lakini mmoja wao alichimba chini akaficha ile talanta, naye akasema huyu mkubwa wangu ni mgumu. Alidharau ile kitu alipewa kidogo. Kwa hivyo mwishowe alinyang'anywa bwana aliporudi. Maana maandiko imesema hapa kwamba yule aliyepewa talanta 5, yeye alienda akafanya kazi, akaongeza faida, akapata zingine juu 5. Na yule aliyepewa talanta 2, naye Biblia imesema alienda akatengeneza faida ya talanta 2. Lakini yule aliyepewa talanta 1 hakufanyisha kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo inamaanisha nini? Haleluya. Ambia mwenzako usilale. Amuka. Amuka, chakula ya neno imekuja. Mwambie tena chakula imekuja. Hii ndio muhimu ya neno. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe unafanya kazi pale kazini, unakula ile kitu wanaita njaro njaro, na pita pita, unagonga kona, unarudi, unauliza uliza, mumeona mdosi? Mumemuona? Alafu unangoja uongezewe mshahara ama unangoja uinuliwe kazini. Huwezi ona. Mungu anaona hiyo. Maana maandiko yamesema vizuri hapa. Alienda akafanya bidii bila kulindwa, mkubwa hakukua, lakini mlegevu. Biblia imesema yule wa mmoja alikuwa mlegevu. Yeye kwa sababu ya ulegevu wake alikaa maskini. Usitegemee ndugu yako hata kama ni tajiri namna gani. Usitegemee rafiki yako hata kama ni tajiri namna gani. Enda ufanye kazi, Mungu atakuinua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye aliambiwa fanya, hakufanya, angepata utajiri namna gani? Na yeye Mungu mwenyewe anatumia wale wenye pesa wafungue biashara, waandikwe huko ufanye, ili wewe Ubarikiwe kwa hiyo njia. Lakini unaenda unakuwa mwizi huko. Unaibaiba, unasema mtu alikuja hapa, kama umefunguliwa M-Pesa. Mtu alikuja hapa akasema finya namba hii, finya na kumbe ni uongo, ulisikia wengine walifinya hivyo. Finya hii, finya hii, akaenda na pesa yote 80,000. Alafu unalia kidogo na umeokoka. Ulize mwenzako umeokoka? Muulize tena, lakini umeokoka? Analia kidogo, kumbe ana plan hiyo pesa aende naye afungue M-Pesa mahali ingine, lazima itaanguka, atarudi zero. Maana hiyo pesa ni ya mwenyewe. Mwambie mwenzako hiyo pesa ni ya wizi. Muulize, lakini ulijaribu kuiba hata kidogo zamani, si saa hii, sababu tunajua uliokoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye alidharau kile aliyepewa kidogo. Yeye hakuweza kupata faida, alinyang'anywa hata kile kidogo. Kwa hivyo usidanganywe, tuombe hapa, tunene na ndimi, Roho Mtakatifu asuke, ndio uende ulale kwa nyumba, useme kwa sababu maombi imeombwa, Bwana anaweza, hapa kitandani ataniletea chakula. Utakufa na tutakuja masisi. Maana njaa itakumaliza, si ugonjwa. Unalala hapo ni jangwani. Musa aliambiwa waongoza Waisraeli, aliambiwa. Na wewe umeambiwa na nani ulale? Musa aliambiwa waongoze hawa wana wa Israeli mpaka wafike nchi njema, nchi chae maziwa na asali. Na pale njiani Mungu alikuwa anajua ni siri gani waliye naye na mtumishi wake Musa. Wakisikia njaa anaachilia mana, wasikufe na njaa. Watalima jangwani saa ngapi? Maana hawajafika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Usisome Biblia vibaya waanza kusema unalala mana inakuja. Mana ilikuwa siku ya Musa, siku ya jangwa, ili wafike Kanani walime. Maana ni nchi nzuri. Wafanye nini? Walime chakula, wategemee chaso yao. Hapa kuna watu walegevu. Nalala, unaamuka saa 5, unaamuka saa 6, lakini tumbo inahitaji ukule. Utakuwa mwizi. Bwana ambaye sifa. Utakuta umekuwa mwizi. Na utakuta utachukia ndugu yako, dada yako, rafiki yako mliyejuana zamani, utamchukia bure, maana utaona hata huyu anisaidii. Utasaidiwa na umelala. Yesu akasema, yule amekataa kufanya kazi, hata chakula asipewe. Aachwe alale na njaa ndiye erevuke. Ndio maana hapa imesema alinyang'anywa. Kwa hivyo hata kama umeokoka namna gani, usipepeleze mtu, mwambie Biblia inasema wewe si kiwete, si mgonjwa, maombi imeombwa, siendee baraka zako. Kama tumeomba hapa, enda pisa mlango na wewe uliza. Hapa mnaandika kazi, kwa sababu sasa neema ya Mungu inakutangulia, inakuongoza, utapata kazi. Lakini tukiomba hapa uende ulale, unaonaje? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule aliyeenda akafanya bidii, Mungu alimuongezea. Usichukie mwenzako bure. Mungu anataka bidii, hataki ulegevu. Kwa hivyo hapa maandiko yamesema vizuri, yule Bwana akasema, wale waliyefanya faida, njoo katika nyumba yangu, nitawainua, maana kwa yale machache mlikuwa watumwa waaminifu. Sasa nitawainua kwa kiwango kingine, na mtakaa katika raha ya Bwana wenu, maana nyinyi ni waaminifu. Ni wangapi wanafikiri ni waaminifu? Ni waaminifu. Ala, Bwana Yesu asifiwe. Waaminifu. Bwana apewe sifa. Watumwa waaminifu walibarikiwa. Kwa hivyo neema hii ya Mungu inakuja kwa uaminifu, maana watafanya kazi kwa uaminifu hata wakati wakubwa wao hawako karibu. Si watu wa kulindwa, wao ni watu waaminifu. Kwa huo uaminifu, kama wewe ni mwaminifu na hujainuliwa kazini, imefika kipindi Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Uaminifu maana yake ni nini? Kama wewe unauza ile maziwa ya kupima, ukiongeza maji, wewe si mwaminifu.
hautabarikiwa. Maana nataka iwe mingi, upate faida nyingi, lakini kwa upande mwingine wewe si mwaminifu, Bwana amekataa. Haleluya. Kwa hiyo wakanyang'anywa, na akaendelea kusema hapo chini, akawapa mifano mingine, akawaambia Bwana siku zile zitakapofika atakuja na utukufu wake, na atagawa kama vile mchungaji anagawa kondoo na mbuzi. Imesema kondoo itakuwa katika mkono wa kulia na mbuzi. Sasa mbuzi ni nani na kondoo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Atagawa kondoo kando na mbuzi kando. Lakini inaonekana mbuzi ni ile kufanya kazi mzuri. Maana maandiko imesema kondoo wataambiwa njooni mliyefanya kazi kwa uaminifu, muingie katika raha ya Bwana, katika ufalme wa mbinguni. Wale waliyefanya mema. Na wakauliza, unajua wakati mwingine kama umeokoka, Roho atakulazimisha kutenda mema bila kujua. Hapa ndio maana maandiko yamesema wao wakauliza, wakati Yesu aliwaambia, nilikuwa na njaa mkaninywesha, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa nimefungwa jela mkakuja pia kunitazama, nilikuwa sina nguo, nilikuwa uchi mkanivika nguo. Ujiulize kama kuna siku, kwa sababu kuna nguo nyingi kwa nyumba, nyingine zimeanza kusikwa na rasi. Hata ulivaa mwaka sijui mwaka gani, hujawahi saidia na jirani. Hiyo swali iko hapa, utaulizwa kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao wakauliza, ni lini Bwana ulikuwa na njaa tukakupa chakula? Yesu akajibu akawaambia, vile mlifanyia wale wadogo, wale watoto, mlinifanyia mimi. Pia Yesu makofi. Lakini kuna wale wameokoka na wanafukuza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kuna wale wameokoka na wanafukuza watoto. Endeni mkacheze, ndiye arudi nyuma akule. Amelaaniwa. Biblia imesema hivyo. Walifanya nini? Walilaaniwa. Kama una hiyo roho ya uchoyo mahali huko, wewe pia uanze kutubu na kukataa hiyo roho ya uchoyo, maana utalaaniwa. Bwana asifiwe. Wakasema wao, tulikuona lini Bwana? Akawaambia vizuri, kama vile mlifanyia wale ndugu zangu wadogo, mlinifanyia mimi. Njooni katika raha ya Bwana, mkae mpumzike, mkule mema na ya uzima wa milele. Na pia vile vile akawaambia, wamelaaniwa wale ambao hawakutenda mapenzi ya Mungu, wamelaaniwa pamoja Ibilisi pamoja na malaika wake. Bwana asifiwe. Munisikie vizuri hapo. Imesema wamelaaniwa Ibilisi pamoja. Kwa hivyo hata kuna malaika wengine si hawatoki kwa Mungu, ni wa mapepo. Lazima ujue huyu malaika anafanya kazi, ametoka wapi? Ni wa Setani ama ni ule wa nuru? Ili ujitakase, kama ni wa Setani mkatae. Maana Biblia imesema vizuri hapa kwamba wao watalaaniwa, Ibilisi na wale malaika zake, na kuongeza na wafuasi wake pia, watatu pamoja. Maana hapa kuna Setani, kuna malaika wake, na pia kuna wafuasi wa Setani. Na wakati umeokoka, umemkiri Kristo, atakuongoza. Ni nani sasa aliye mwaminifu, aliye na roho bora, aliye na roho nzuri ndani yake, ili awe rafiki yako, asikutoe katika laini ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia, vile hamukunifanyia, hamukuja kunitazama, hamukuja kuniona kifungoni. Kama una roho ya kupenda kutembelea wagonjwa, pole, utaingia mbinguni. Nimekataa hapo. Bwana asifiwe.
Kama ukaribishe wageni au ingii. Kama utoi nguo upe mwingine haufanyi nini? Au ingii. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ukaribishe wageni au ingii. Nione wale anapenda kukaribisha wageni. Najua kama ukaribisha wale wengine hata mimi huwezi nikaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Imesema wale waliekaribisha watoto wadogo, kumbe walikaribisha Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna baraka zimefichwa mahali na wengine hawajaelewa. Kawache wameokoka, wanamtegemea Mungu, hawana roho ya ukaribisaji, hawana roho ya kusaidia. Hata jirani yako anaweza lala njaa na wewe uko karibu, umelaaniwa. Biblia imesema kuingia mbinguni ni ngumu, kwa maana kwa upande mwingine unahesabiwa kuwa mfuasi wa Shetani. Maana maandiko imesema Shetani huyu Ibilisi na malaika wake wamesaa kwisha kulaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiona umeokoka, umebarikiwa na kazi ama biashara nzuri, lakini unalialia kwa nyumba unasema kwanza leo sina kitu kabisa, hata ukicheki kwa mifuko sina kendo, sina kabisa, hata ukicheki na kumbe iko mbinguni wingi. Bwana asifiwe. Hiyo hakuna shortcut. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndani yako wakati unaficha, hauna ile roho ya kukaribisha, hauna roho ya huruma, hauna roho ya kupeana, hauna. Mungu sasa atapita wapi ili akubariki? Bwana Yesu apewe sifa. Wengine hata wanapoteza wengine njia. Anajua tu vizuri huyu ile njia anauliza, sio vile namuelekeza, sasa namwambia teremka kabisa. Na kumbe huyu mtu hafai kuteremka, anafaa kupanda. Anampoteza na ameokoka. Haingii mbinguni. Bwana asifiwe. Vitu imetajwa hapa ni mingi. Si wewe imekupata ngapi ile ufanye? Kawache umeokoka na Yesu ni Bwana. Tuombe ili Mungu alete hiyo marekebisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Biblia imesema, akasema pali wenye haki watang'aa, watakaa na amani katika ufalme wa Mungu. Biblia imesema hapa watauona ule uzima wa milele na watakaa kwa amani. Kwa hivyo kama umeokoka, lazima utafakari vizuri mambo haya yameandikwa katika maandiko, ili Bwana atakapokuja siku ile ya kiyama, siku ile ya baragumu, siku ile Biblia inasema tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Haleluya, hosana. Siku hiyo wewe utakuwa wapi? Utamwambia Bwana, ulifanya kazi gani katika hekalu lake, katika wale uliyepata wadogo, uliwakaribisha ama uliwakataa? Uliwalisha, uliwapa chakula, uliwapa mavazi? Maana kama umefanya hivyo, tarajia mema yatoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo wakaambiwa karibuni, kwa maana mmetoka kufanya kazi. Maana yake kuingia mbinguni pia ni kazi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuingia mbinguni pia ni kazi. Mtu mlegevu, mtu mlegevu hawezi ingia katika ufalme wa Mungu. Hata biashara atafungua, atakaa hapa siku mbili, atasema hakuna wateja. Atafunga arudi nyumbani, maana ni mlegevu, hajui kuvumilia na kujikaza. Lakini mtu ambaye ni wa bidii ataamka mapema kulingana na neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Na faida ile itakapokuja ataendelea kufanya ili apate nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumekuja tuombe neema kwa Mungu, tuombe baraka kwa Mungu, tuombe ushindi kutoka kwa Mungu, na tusiendee baraka zetu kwa biashara mahali tumeandikwa, na kama ni wanafunzi tuwaombee mahali wanaenda, wanafunzi mahali wanaenda wafanye bidii ili wapite, si kwenda kulala kwa sababu wameombewa. Wameombewa wapate nguvu ya kwenda kusoma ili wasilale, wasiwe na mwili mzito, ili shetani awashinde nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna vikwazo kwa jamii mbalimbali, kuna manunguniko kwa jamii mbalimbali, Kuna kulalamika kwa jamii mbalimbali kwamba fulani amefanikiwa, hataki hata kunisaidia. Na wewe akitaka kukusaidia kuambie nitakusaidia nikupe fedha ili upate ufanye biashara kama vile huyu aliwapea. Unaanza kusema, ukiulizwa unataka kufanya biashara gani? Leta pesa kwanza nitafikiria. Ni pesa inakuja kwanza ama kwanza umefikiria ni idea gani uko nayo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukisema leta pesa kwanza wewe kwa mfuko utakula. Utaanza kuchukia useme wale aniletee pesa ni ndugu yangu. Kidogo utaanza kumwendea kwa mganga, utaona kama ni haki yako. Fanya kazi. Bwana asifiwe. Kidogo utageuka utaanza kusema nitamuroga. Nitamwendea kwa mganga niambie mganga huyu mtu amekuwa kikwazo kwangu aondolewe. Hata aondolewa maana Yesu anaishi. Amuka na ufanye kazi, usikuwe mlegevu ili Mungu akuinue. Bwana apewe sifa. Hakuna mwanafunzi anaweza pita mtihani akienda pengine high school aenda alala asema mtihani kicha mimi ninajua ni mwerevu nitapita, ataanguka. Maana ameenda kulala. Bwana apewe sifa. Ndio maana unaona wanakuwa mpaka wakuja mapema wa practice mbele ya Mungu waombe neema ili wasikosee. Ndio maana mkulima akienda shambani lazima alime, arudie, atayarishe shamba, angojee mvua. Umejitayarisha namna gani kwa njia ya uokovu wako ili shetani akicha uweze kumshinda? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuombe hiyo neema na hiyo akili itoke kwa Mungu ili tusije tukaona kama tunaenda mbele kumbe hatuendi. Neema ya Mungu itutosee. Bwana Yesu apewe sifa. Na faida ile ikicha isije kuhawa hii jamii, bali iwe ya baraka katika jamii, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usiende upate faida tena wewe unashinda kwa ile vitu inaitwa nini? Mnawekelea chini Kenya, sio inaitwa nini? Naambiwa wekelea hapa. Anageuza hivi. Tena weka. Alafu anatoa pesa yako anaweka kwa mfuko anakuambia jaribu tena bahati. Unashinda hapo wewe ni mjinga. Bwana asifiwe. Alafu ukirudi nyumbani ukiuliza na mama, leta pesa ya chakula, unaanza kusema leo wakora ni wengi town. Ai, sasa unaogopa kusema ile mchezo umecheza. Unasema wakora ni wengi town. Na hakuna wakora wamekuibia. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema tufanye kazi, tuweke bidii, tumtegemee Mungu. Ili kwa hiyo bidii Mungu atasuka, atatuongezea. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kazi. Hakuna kulala. Ambia mwenzako usilale. Mwambie kwa sauti usilale. Hata hapa usilale. Mwambie hata hapa usilale. Amuka. Usilale. Bwana asifiwe. Ukiwa Mkristo uliokoka, kama umepata faida, pesa imekuja, lazima tena mkae chini, mupige hesabu. Tutafanya nini ya kumpendeza Mungu? Wewe ukaniambia unaishi kwa nyumba ya renti, alafu unaenda huko town, unanunua hii TV mrefu ya 300,000, unaongelea huko kwa ukuta. We. Corona itakufundisha, maana utasimamishwa kazi, utajikuta pabaya. Utajaribu kuuza hiyo 300,000 itakosa. Utauza 100 ama 50. Na pengine ulibeba loan. Na beba loan unanunua TV ya pesa mingi namna hii. Mtu mwenye hekima na busara, mwenye akili, anaendea faida, akipata anapiga hesabu. Nimepata leo, pengine kesho nitakosa. Inastahili nifanyie nini ili siku za usoni niwe naona hii pesa? Bwana basi. Kama na TV atanunua ile ya kiwango ile ya kidogo. Anajua hapa ninaishi ni kwa wenyewe, ni kwa renti. Wacha nijipange vile nitapata kwangu, nikae siku ile nitakuwa mzee. Kuna mtu akunigongea mlango tena kuniambia leteni rent, maana nilijipanga mapema kwa akili na hekima ya Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo lazima upige mahesabu. Mimi hii pesa nimepata leo, uweze ukabeba loni kaendea kiti ya 500,000 iko hapa juu, 500,000. Aweka kwa nyumba ya rent. Isipokulipa wataikujia.
Bwana asifiwe. Lazima upige mahesabu, kwa maana umeokoka, kwa maana Yesu ni Bwana. Yule mke ulio umekaa naye miaka sijui na 40, uko na deni hukulipa kwao na umeokoka. Bwana asifiwe. Kama mkinyamaza basi mlipe hiyo madeni ndio mbarikiwe. Wazee wote, Bwana asifiwe. Hiyo ni ukweli. Kama uko na deni ulipe, ndio uheshimiwe huko kwa kina mama. Bwana asifiwe. Na usilipe hii mwingine karibu iangukie njiani. Vilionona ndio viliandaliwa waliyemwamini Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesema tufanye bidii ili tumuone Mungu. Badala ya kulaumu mke wako nyumbani, mwekee biashara. Kama atashindwa kuleta kesi tuongee, tujue makosa inatoka wapi. Lakini sio kumlaumu na hujawacha pesa nyumbani. Biblia imesema ule mdosi aliwacha pesa, akaacha kuangalia leta faida, akakuta wengine hawana, wengine wako naye. Wewe ulipeana nini? Unauliza maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi shinda shetani kwa maneno, tutamshinda kwa neno la Mungu na kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutakapoomba hapa leo, neema ya Mungu kwa maana inatosa, inaenda kuharibu mipango yote ya shetani, inaenda kuondoa hizi roho za ulegevu, maana zinaleta umasikini na watu kukosana. Lazima sitii sauti ya Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana tunataka tufike mbinguni. Uliza mwenzako kama wewe unataka kuwa mbuzi. Muulize unataka kuwa mbuzi? Mbuzi watalia na kusaga meno, lakini kondoo wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Haleluya, hosana. Siku ile ya kiyama, siku ya baragumu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Huo ndio ukweli na hiyo ndio barabara inaweza kukufikisha kule Jerusalem. Maana hapa maandiko yamesema wale waliyekataa wakachagua Ibilisi, wakakataa kumchagua Mungu, watalia na kusaga meno. Bali wale walikubali, wao watavalishwa mavazi meupe, mavazi ya ushindi, watapanguzwa machozi kwa kazi nzuri walioitenda katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kazi rahisi, maana unaweza chukiwa, lakini usimame katika Bwana, maana neema ya Mungu inatosa kwa wale walioamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati umefanya hiyo kazi, mahali Mungu amekupea, umepata pesa, hiyo pesa ufanye kitu na ionekane. Bwana apewe sifa. Mtu ameokoka, wakati umepata hiyo pesa, ifanye kitu na ionekane. Muulize mwenzako, yako inaonekana? Muulize tena, pesa yako inaonekana? Muulize pesa yako inaonekana? Muulize umejenga nyumba nyumbani? Akiangalia chini ujue bado. Tumuongezee maombi ili hiyo kisirani ise. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaomba hizo njia zote na hiyo minyororo shetani aliyeweka mbele ikatike ili tufunguliwe, tuziendee neema na baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Tukatae roho ya ulegevu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Alienda akachimba chini. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Ile vitabu mmenunuliwa na nyinyi mchimbe chini, mtaanguka. Muende msome. Sio kuenda kuweka na kufungia. Muende msome na mtapita katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yule aliyechimbia chini miaka mingi ni kukaa tu analala. Naenda kwa nyumba hii anaoga kidogo, anataka kujua kama chai imeiva. Kitoka hapa anaenda kwingine anakula lunch. Niangalia kitoka huko akienda kwingine anakula saba, anakuja Arabu analala. We! Unazunguka hivyo namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu afanye nini? Kazi. Biblia imesema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tupate ile kibali na ile neema. Biblia imesema tukatae Ile roho ya ulegevu ili tufunguliwe neema na baraka. Huo ndio mfano wa uzima wa milele. Kwa hiyo inamaanisha yoyote mwenye anataka kwenda mbinguni lazima awe mtu wa kuomba, lazima awe mtu wa kufunga, lazima awe mtu wa kutafakari yaliyo ya mbinguni. Sio yule wa kukula chakula akimaliza anasema oh, sikuomba. Anaanza kuona, anashika supu, anaanza kusema Baba, katika jina la Yesu, takasa hii chakula. Unatakasa na iko kwa tumbo. Bwana asifiwe. Ukiona imefika hiyo kiwango mpaka unakula ndio unakumbuka hukuomba, umeisha. Shetani amekumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ukae tayari na kumwambia Mungu, unisike mkono, unikumbushe mimi kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukilala, shetani atafunga njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kazi na lazima ujitolee asubuhi na mapema. Mkristo uliokoka, mwombe Mungu na mwambie nitangulie kwa biashara. Mwombe Mungu na mwambie nitangulie kwa kazi ya mikono mahali nimeandikwa. Ondoa ajali na vita njiani, nipe uhusiano mzuri na wakubwa wangu na wafanyikazi wenzangu. Bwana asifiwe. Ndio uende Mungu atawale. Si wote wataomba vile wewe utakuwa umeomba, maana wengine wanategemea miungu mingine. Na kama ni wanafunzi, amuka na uombe, umwambie Mungu, nifungue kwa kusoma na kuelewa. Nimekataa roho ya udhaifu na ulegevu, Mungu unisaidie. Bwana apewe sifa. Utakosa kushinda vita namna gani kama utatembea kwa hiyo njia? Utashinda. Na Bwana wa neema atakutawala na atatenda mambo makubwa kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini ukilala chini unataka kusema nisaidie, ndugu yangu hapo Nairobi nitumie kitu. Nilifanyia mwanasiasa mwingine kampeni, alienda akasima simu, unangoja afungue. Bwana asifiwe. Fanya kazi. Bwana apewe sifa. Ukimtegemea atakuja kufungua baada ya miaka 5, utakuwa on all through, mtakutana tena. Ya hapo nyuma utakula nini miaka 5 hizi? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usimtegemee. Biblia inasema vizuri, usimtegemee nani? Mwanadamu. Bwana apewe sifa. Mtegemee Mungu, muombe Mungu, muamini Mungu, mwambie Mungu nitangulie katika jina la Yesu Kristo. Tusimame tuombe ili Mungu atutangulie, hii roho ya ulegevu iishe. Na sisi hatutaki kuwa mbuzi, tunataka kuwa wale wa kondoo. Haya, wale wa mbuzi. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu mwema na mwaminifu, yule aliyepeana Baba zile talanta, Biblia imesema kuna mmoja aliyekuwa mlegevu, yeye hakuenda kuifanyiza kazi. Kuna wale wamewekewa hiyo roho na Ibilisi, wanalala wangojea wainuliwe. Mungu, tumekataa hiyo roho ya ulegevu, maana inaleta umasikini na ufukara katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu na unyonge na ulegevu tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya unyonge, kila roho isiyofanya watu waende kazi, tumekataa. Kataa hiyo roho ya udhaifu na unyonge katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ulegevu katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu katika jina la Yesu. Roho ya kuwa mbuzi katika jina la Yesu tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Roho ya kuwa mbuzi Baba tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Katika jina la Yesu tumekataa. Shindo katika jina la Yesu. Maana hiyo ilifananishwa Baba na wale hawakutenda mapenzi yako. Katika jina la Yesu Baba utawale. Kwa neema yako utawale. Kwa neema yako Baba utawale. Kwa neema yako Baba utawale. Pia kuna wale wako na roho ambayo isiyopenda kusaidia. Hiyo roho tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kutopenda kusaidia. Maana Yesu mwenyewe alisema watu wasaidie wanyonge, watu wasaidie wenye njaa, watu wasaidie wale hawana manguo. Roho ya kutosaidia tumekataa katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale kwa ajili wewe ni Mungu. Hapa Biblia imesema Kuna ibilisi na malaika wake. Tumekataa malaika wa giza na shetani na malaika wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hao malaika wa giza Baba, wenye kuzuia neema na baraka zetu, wenye kuleta vita na magonjwa, wenye kuleta udhaifu na umasikini, washindwe katika jina la Yesu. Na yoyote ambaye amefungwa Baba, ameamini Mungu, umfungulie baraka ya kazi, umfungulie baraka ya biashara. Yule mgonjwa umfungue apone katika jina la Yesu, apone katika jina la Yesu, apone. Na wanafunzi wote mikononi mwako wanapoenda kurudi shule, wabariki na kuwalinda, wape ya kusoma katika jina la Yesu, wape ya kupita mitihani yao. Naomba neema na baraka juu ya kila mmoja Baba, utamalaki na utawale. Wale wameamini na walifungwa walale katika jina la Yesu, wafungwa ipate kushindwa. Hiyo roho dhaifu waondolee milele na milele. Mahali popote walifungwa na shetani ibilisi, wasifanye kazi na wasipate kazi. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya shetani iliyofunga watu wako haina uwezo na haina mamlaka. Shindwa katika jina la Yesu. Na kuomba Mungu mwenye heri, mwenye uwezo, mwenye neema na mamlaka, yoyote aliyekuwa amefungwa na afunguliwe katika jina la Yesu. Nimeomba baraka juu ya watoto wote, wabariki na kuwalinda katika jina la Yesu. Na waombea yatima, wajane na maskini wanaolia kwa ajili ya mateso na majungu, uwafariji na uwainue. Nimeombea baraka kila mmoja mwenye ameamini, uwabariki na uwainue katika jina la Yesu. Neema yako na iwatoshe kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Kupumzika. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale.
Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo,
Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale.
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 Ni Mwokozi aliyenifia nitoke dhambini, alisema,
Amini Mwana anao uzima.
Dhambi zangu zilichukuliwa, deni langu lote lililipwa. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Dhambi zangu zilichukuliwa, deni langu lote lililipwa. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Wakasali pamoja. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Imani ya Petero, imani ya nguvu, amini uokoke siku hii ya leo. Imani ya Petero, imani ya nguvu, amini uokoke siku hii ya Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja.
Walikwea pamoja, wakasali.
Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu
Walikwea pamoja, wakasali.
pamoja. Petero akasema,
Simama uende
kwa jina lake Yesu,
simama,
uende. Petero akasema,
simama uende,
kwa jina lake Yesu,
simama.